Leo ni tarehe 29 zikiwa zimebaki siku chache tu kuweza kumaliza mwaka huu 2023 na kuingia 2024. Na msanii Diamond Platnumz sasa hivi yuko Zanzibar. Alienda Zanzibar kuanzia siku ya tarehe 26. Alienda kule kwa ajili ya kufanya show ambayo show hiyo imefanyika tarehe 27, na kuna video ambayo Diamond Platnumz amesikika mwenyewe akiwa Zanzibar anatuma ujumbe huu kwa Zuchu na vitu kama hivyo, lakini watu wengi wanashangazwa maneno ambayo Diamond Platnumz amesikika akimwambia Zuchu, na watu wengi wanasema haya ni mahusiano ya aina gani? Kwa sababu Zuchu pengine akisikia ujumbe huu ni lazima tu aumie, na Zuchu inaonekana kabisa ni mvumilivu sana, ndio maana msanii Diamond Platnumz anafanya vitu vya hapa na pale, lakini bado Zuchu haondoki. Zuchu bado anazidi kusimama na msanii Diamond Platnumz. Na unajua hadi sasa hivi Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz katika mahusiano ni zaidi ya miaka miwili na nusu, na hii yote ni kwa sababu Zuchu amejitahidi sana kuvumilia vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz anavifanya, lakini sidhani kama na hili ambalo Diamond Platnumz ameongea leo akisikia Zuchu ataweza kuvumilia. Kuna hii hapa video inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anakata mitaa ya Zanzibar, na kwenye hii video Diamond Platnumz amesikika mwenyewe akiongea maneno yafuatayo. Anasema kwamba hapa Zanzibar nitakuwepo hadi mwakani, yani kuanzia huu mwaka 2023 hadi 2024 Diamond Platnumz atakuwepo Zanzibar. Hivyo anasema mwenye kuolewa aolewe. Hapa anamaanisha kwamba Zuchu kama ataamua kutafuta bwana hiki kipindi ambacho Diamond Platnumz yuko Zanzibar, msanii Diamond Platnumz amesema yeye ameruhusu tu, amesema kwamba mwenye kuolewa aolewe. Huu ni ujumbe ambao moja kwa moja unamfikia Zuchu, na watu wengi wanasema jamani, mbona Diamond Platnumz kama ana kauli chafu hivi? Sasa imagine Zuchu namna ambavyo amemiss Diamond Platnumz na namna ambavyo Zuchu sasa hivi amekuwa akimsupport Diamond Platnumz kwenye show ya Zanzibar na vitu kama hivyo. Sasa imagine kwamba Zuchu huyo huyo anasikia maneno haya kwamba kama kuolewa aolewe tu, kwamba Diamond Platnumz hajali kabisa uwepo wa Zuchu katika mahusiano yake ya kimapenzi. Unajua, anaweza akawa ameongea utani, lakini jinsi ambavyo watu wengi wameupokea ujumbe huu, watu wengi wanasema kwamba hapa Diamond Platnumz hajafanya jambo zuri. Na Zuchu pia na imani kabisa kwamba Zuchu akisikiliza ujumbe huu hatofurahia na pengine ataweza kumnunia tena Diamond Platnumz. Ndio maana inasemekana kwamba katika mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu leo hii wanacheka, kesho wamenuniana. Hiyo yote kwa sababu ya vijitendo na vikauli mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz huwa anamtolea Zuchu, na watu wengi wanasema hapa Diamond Platnumz itabidi ajirekebishe sana. Mtangazaji naitwa Hansi David TD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema.